Na ndio huo msafara ambao umeona umebeba mwili wa Dr. Faustin Ndugulile ukikatiza katika mitaa tofauti ya jiji la Dar es Salaam na kurejea kufika hapa katika viwanja hivi vya Karimjee. Na kwa mujibu wa protokali, baada ya mwili tu kuingia, taratibu nyingine sasa za ratiba zitachukua nafasi yake, ndivyo ambavyo unavyoweza kusema. Kwa hiyo msafara huo unaona ukiwa una anza safari kutoka kwenye kanisa la Saint Immaculate Upanga jijini Dar es Salaam, na unakamata kwenye barabara unaacha, na hilo eneo ambalo unaliona ni eneo ambalo unaweza ukasema ndio unatoka maeneo ya kanisani penyewe ambako maeneo ya Upanga pale kwenye kanisa la Saint Immaculate. Hiyo fence ambayo unaiona kwa mbali ndio fence iliyozunguka kanisa la Saint Immaculate, na sasa wamekamata barabara kubwa ambayo sasa ni rasmi safari ya kuelekea viwanja vya Karimjee vinachukua si mbali sana kutoka kwenye vya Saint Immaculate kuja katika viwanja vya Karimjee. Kwa hiyo ni safari ya muda mchache, na ikizingatiwa kwamba watu wa protokali wamekuwa wakisimamia, maafisa wa jeshi la polisi pia wamekuwa wakiongoza misafara hiyo. Pasi na shaka ndani ya muda mfupi msafara huo utakuwa umetia kambi katika eneo hili, na baada tu ya kuingia taratibu nyingine zitakuwa zikianza, na kwa mujibu wa ratiba ambao kwa mujibu wa taratibu ambazo tuko nayo hapa mtazamaji, baada tu ya mwili huu kuingia eneo hili basi moja kwa moja kitakachofuata kwa mujibu wa ratiba zetu, kitakachofuata baada ya mwili kuwasili ni ishu ya sala na dua fupi ambayo itasimamiwa na mshereheshaji pamoja na viongozi wa dini, na baada ya hapo wasifu wa marehemu utachukua nafasi yake, na atakayesoma wasifu huyo aidha ni mbunge aliyeteuliwa ama katibu wa bunge. Then baada ya hapo kitakachofuata ni neno kutoka kwa watoto wa marehemu, ambapo watoto wa marehemu mmoja, kumbuka marehemu ana watoto wawili, na mmoja kati ya hao watoto wawili ndio ambaye atafanya kazi ya kusoma, ya kutoa salamu zake. Then salamu za pole zitatolewa kutoka kwa wawakilishi wa taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, ikiwemo chama cha madaktari wanafunzi kwa ambacho pia kitatoa salamu zake hapa, lakini sio pia tu chama cha madaktari wanafunzi TAMSA, lakini kitakuwa pia chama cha madaktari Tanzania kwa maana ya MAAT, washirika wa maendeleo katika masuala ya afya, lakini pia mwakilishi wa wabunge wa Dar es Salaam, lakini mwakilishi wa WHO, lakini mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi CCM, mwakilishi wa wabunge walio wachache, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu naye atatoa salamu zake, Mheshimiwa Spika naye atatoa salamu zake, lakini Mheshimiwa Rais pia atamaliza kwa kutoa hotuba yake. Na baada ya kutoa hotuba yake, kitakachofuata sasa ni Mheshimiwa Rais kuongoza viongozi na wageni mbalimbali kutoa heshima za mwisho. Hiyo ndo ratiba kubwa ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo. Na mnavyoona hapo, msafara huu ambao mbeba mwili wa Dr. Faustin Ndugulile ukikatiza katika mitaa tofauti tofauti ya jiji la Dar es Salaam. Na hapo unachokiona sasa ni sala ama na mapambio na nyimbo za maombolezo ambazo zinaendelea kuimbwa katika viwanja hivi vya Karimjee. Kwa hiyo wakati huu ambao usubiri mwili kuingia, kinachoendelea hapa kwa sasa hivi ni sala na nyimbo ambazo zinaendelea kuimba kama ambavyo unaona, wakati huku sala zinaendelea kuimba na nyimbo za mapambio, basi huku upande mwingine wa pili ni msafara huo unakatiza kwenye roundabout kubwa ambayo inakwenda kushika kwenye barabara ya ambayo inaelekea huku upande wa Karimjee. Leo Dar es Salaam ni mvua, unaweza ukasema ni baraka ya aina yake. Watu wote ambao wanaamini kwenye mvua, vitabu vyetu vya dini vimeandika sana hivi, Qur'ani, Biblia, kwa nyakati tofauti zimeeleza mvua inapotokea kwenye nyakati kama hizi, wanasema wakati mwingine adha wakati mtoto anazaliwa ama wakati wa ndoa ama wakati wa kifo, basi ikiambatana na mvua viongozi wa kiimani wamekuwa wakituambia kwamba kumekuwa na baraka kubwa. Kwa hiyo Dar es Salaam leo Kuna mvua kweli kweli, na hasa huku maeneo ya Upanga, Posta na mitaa mingine kama hiyo. Mvua tumekuwa tukishuhudia na kama ambavyo unaona hivi sasa, lakini hii haizuii kwamba taratibu nyingine kuchukua nafasi yake kama ambavyo unazishuhudia taratibu nyingine zikiwa zinaendelea. Dr. Faustin Engelbert kweli, hiyo ni jambo ambalo unapaswa kwa karibu kwamba NDUGULILE ni nani, waje tangu huko ambako ametokea mpaka hivi sasa, unaweza ukapata majibu. Ni moja kati taifa tumepoteza kweli kweli. Pamoja tunaweza kujenga na uwezo wake pia wa kuweza kujua namna gani ambavyo anapaswa kujenga hoja ambazo zitakazotengeneza ushawishi. 31 Machi mwaka 1969 na amefariki tarehe 27 Novemba 2024. Huyu ni alikuwa mmoja wa wanasiasa mahiri kutoka Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge wa jimbo la Kigamboni tangu mwaka 2000. Pia amewahi kuwa waziri kwa nyakati tofauti, akianza kuwa naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, waziri wa afya, ustawi wa jamii, jinsia, na unaona ni baadhi ya viongozi walioko hapa: naibu waziri mkuu, waziri spika wa bunge, katibu mkuu wa CCM, hawa ambao unawashuhudia katika eneo hilo wakiendelea kuwepo kwa nyakati tofauti amekuwa hivyo, lakini kama haitoshi au unaona ni baadhi ya waombolezaji na wanakwaya wakiendelea kuimba na kutoa nyimbo za mapambio katika eneo hili. Ama kwa hakika ni siku ngumu kweli kweli, lakini hakuna alternative yoyote unayoweza kuizungumza. Kwa mbali pia hapo unaona katika mstari huo watu waimba, baadhi ya viongozi wa kiserikali nao wakiendelea kuzungumza kile ambacho kimsingi wanaona kiko sawa. Bila shaka tutasikia pia watu wengi wakitoa ushuhuda kuhusiana na maisha ya Dr. Faustin Engelbert NDUGULILE aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni na aliyekuwa mkurugenzi mteule wa shirika la afya ulimwenguni kwa maana ya WHO, ndivyo ambavyo unavyoweza kusema kwa undani wake. Kwa sababu ya kuenzi, nilikwambia mchana kwamba moja ya jambo ambalo kwangu mimi na matamani ambao Askofu Marekani naam, unaye mtazamo hapo ni gavana wa Benki Kuu, makamu mwenyekiti wa zamani wa CCM pia yuko hapo, lakini anaonekana pia mbunge wa Kigamboni yuko hapa na baadhi ya waombolezaji hao ambao unawaona na nyimbo za mapambio zikiendelea kuimbwa katika eneo hili kama ambavyo unaona. Hao ni baadhi ya,
Ninaomba sasa tusimame wote.
na inaelezwa kwamba mwili una
Kiongozi wa waombolezaji.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.